Nakuwa unanikera.
Sasa si udugu na
Haiwezekani. Gazeti la Mwananchi Uncle BK leo ukurasa wa mbele wanasema joto kusaka urais laanza kupanda, michakato ndani ya vyama yashika kasi kwa watangaza nia kuchukua fomu kuwavaa Rais Samia na Dr. Mwinyi. Baadhi ya watia nia watangaza vipaumbele vyao na wanaonekana hapo wako watu wanne. Uncle BK, mchakato ndani ya vyama kushika kasi, watangaza nia. Wametangaza nia. Namuona Doyo, namuona hapa mama yetu Semu, namuona Mheshimiwa Rais, hao wote wanaotaka Ndio.
Wanaotaka. Hatari sana. Kama ambavyo tunafahamu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na watu wametangaza nia, na ambao walitangaza nia mapema ndio hawa ambao tumewaona, na naamini bado wapo watu wengine wengi watatangaza, lakini tunajiuliza ni vipaumbele gani ambavyo wao wanavitangaza na ni kipi ambacho kinawafanya kushawishika na kugombea urais, hali ya kuwa vitu vingi vinafanywa, lakini kila mmoja anakuwa na mtazamo wake.
Sijakuelewa hapo. Aliyekuwa vitu vingi vinafanywa, yani watu wasiutake urais kwa sababu vitu vinafanywa.
Si wengine wanaweza kuambia si unaona vitu vinafanyika, nyinyi mnataka urais wa nini? Unajua kuna watu wanakaulizwa wale.
Na wewe ni miongoni mwa wao unaoungana nao.
Mimi hapana,
Basi tuendelee kupromote demokrasia.
Mimi siamini, mimi naamini demokrasi.
Kila mtu anayeona ana nguvu ya kuwa rais wa nchi hii.
Mimi mwenyewe usishangae.
Kila mtu anayeona ana nguvu ya kuwa rais wa nchi hii.
Mimi mwenyewe usishangae.
Na ana vigezo. Basi atokee aweze kugombea nafasi hiyo.
Mimi mwenyewe
Wameshajitokeza wanne. Weka maneno hapo.
Kwa hiyo mimi naamini ni jambo zuri. Kwanza tunakwenda kuleta challenge katika uwajibikaji. Tunaenda kuleta challenge, lakini tunatamani kuona kwamba mambo mengi zaidi yanafana kwa ufanisi ulio mkubwa zaidi. Tunafahamu kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hii watu waliotangaza nia ya kugombea urais wanaenda kuongeza chachu ya uwajibikaji na kuleta mafanikio katika taifa letu. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu anatamani kuiona Tanzania ya aina yake. Kwa naamini hawa wote wana malengo mazuri kwa maslahi ya taifa na watu wake. Kwa mimi naamini muda mwafaka, na hata kama wewe kwanza kigezo cha kwanza ufikishe miaka 41. Hicho ni kigezo cha kwanza kabisa. Kwa kama una miaka 41 na unajiona unatosha, unaamini ukishika kiti cha urais katika nchi ya Tanzania tunapiga hatua kuliko hapa tulipokuwepo sasa, ni wakati wako mwafaka. Na tutarajie kuona makubwa sana katika uchaguzi. Tutarajie kusikia sera zenye maono mapana. Tutarajie kusikia sera zenye maslahi mapana ya taifa na watu wake. Kwa naamini hao wote ambao wametangaza nia, ukimwangalia Doros, ukimwangalia Doyo, ukimwangalia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais tuseme ni wanahitaji mwenza.
AFM Inawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani.
Tunarudi.